Akizungumza mara baada ya kukagua ujenzi wa daraja hilo, Jamhuri William amesema daraja hilo linajengwa kufuatia mvua kubwa zilizonyesha mwaka huu na kusababisha daraja hilo kusombwa na maji, huku akimtaka meneja wa TARURA wilaya Mufindi kuhakikisha anakamilisha ujenzi huo ndani ya siku 14.
Hili daraja linajengwa kufuatia mvua kubwa iliyonyesha mwanzoni mwa mwaka huu ambazo zilisababisha daraja lililokuwepo kusombwa na mvua. Na tunamshukuru sana Rais Dr. John Pombe Magufuli, ametuletea hapa fedha kiasi cha shilingi milioni 40 ambazo ndizo zinatumika kwa ajili ya kujenga daraja hili. Natoa maagizo hadi kufika tarehe 24 mwezi huu wa 12 mwaka 2020 ili daraja liwe limekamilika kwa 100%. Nimeelekeza vifaa vyote vinavyohusiana na ujenzi wa daraja hili vifike site. Nondo ziletwe, saruji zipo za kutosha, kokoto zipatikane, mchanga upatikane kwa sababu fedha zipo.
Kwa upande wake, meneja wa TARURA wilaya Mufindi Engineer Richard Sanga amepokea maelekezo hayo na kuahidi kuwa ifikapo Disemba 24 mwaka huu atakabidhi daraja hilo likiwa limekamilika na wananchi wataanza kulitumia.
Kwa kazi ilipofikia hapa mpaka tarehe 24 tutakuwa tumeshamaliza kazi ya kumwaga zege ya deki pamoja na kujenga wing wall.
Nao baadhi ya wananchi wanaeleza kufurahishwa kukamilika kwa mradi wa daraja hilo.
Mimi nafurahi sana kwa kujengewa barabara na daraja hii tupate vizuri kwa kutembea.
Kwa kweli mimi nina furaha sana kwa sababu kweli tulikuwa tunateseka sana. Kwa hali hii inayokwenda kwa kweli nashukuru sana, yani juu ya mwenzetu rais.
Kwa kweli kwa mwaka jana tumepata tabu sana juu ya daraja hili baada ya kusombwa na maji, lakini nashukuru kwa nguvu ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kazi aliyotufanyia. Hii ni kweli ni kubwa sana, na ni kweli nafurahi kabisa kabisa kwa kadiri jinsi tunavyoenda.
Daraja hili linaunganisha vijiji vya Udumuka kata ya Mtambula na Kilolo kata ya Kasanga, likigharimu kiasi cha shilingi milioni 40 zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa mujibu wa maelekezo ya mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William.